Umeona limeandikwa jina langu hapa. Lisiyetokee jiwe hili nimelifanyia kazi niliyoifanya leo, alafu likakosa maji. Narudia tena, tusije tukakuta hapa pakakosa maji pale jina langu liko hapa. Na mmeniambia maji pale kina cha maji tu mita 116. Ni lazima jina hili libaki hapa likilindwa. Na Mheshimiwa Rais ameanzisha kampeni ya kumtua ndoo mama kichwani. Kampeni hii maana yake ni kumwezesha mwanakijiji yeyote popote alipo kupata maji angalau kwenye eneo linalofahamika. Rais asingependa kuona Watanzania wanahangaika. Rais asingependa kuona wakina mama wanabeba ndoo umbali mrefu. Kwa hiyo halmashauri mwanze kufikiria namna ya kuyatumia haya maji. Naona maji haya ni mengi. Wataalamu mkishapima muone ujazo wake ni kiasi gani. Ikifikia angalau lita 3,000 kwa saa yanatosha kujenga tenki na maji yaende kwa wananchi wafuate wao. Kazi iendelee, isisimame. Na mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya, hii kazi isimamiwe. Nimefurahi kumsikia mkandarasi anasema maji yapo, wameshafika chini mita 150 na mimi hapa wakati wote tutaanza kuweka bomba. Wananchi, tupokee mradi. Mradi huu tunataka utumike na wananchi. Mradi huu lazima uendelevu. Tunakuja kuweka pampu hapa. Pampu hii lazima isimamiwe na serikali ya kijiji. Undeni kamati ya maji, na kwenye kamati yenu ambayo inaunda watu watano mpaka sita, zaidi ya nusu wawe wakina mama. Wakina mama wanaweza kutunza vizuri. Wakina mama hao wakiona kitu kimeharibika watatoa taarifa haraka sana kuliko tukijaa wanaume hapa ambao hatujalijali na huo ndio watafiki huko bombani. Kwa kamati yenu ile kama ni ya watano, wawili wa kina baba, watatu wa kina mama, wasimamie mradi huu. Na kamati hiyo isimamiwe na mkurugenzi, kuundwa kwake, waelimishwe ili wao kila siku wahakikishe hapa maji yanatoka. Na pale pamoja na hiyo mwatengenezee mfuko ambao wakati wote halmashauri mnaweza kuwa mnawekea fedha kidogo ili kufanya ukarabati wa pampu tulionayo. Na lazima mnunue pampu nyingine ya akiba ikae hapa kijijini. Ikiharibika hii, nyingine inakuja kuwekwa siku hiyo hiyo.